Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami katika taarifa za yanayojiri tunapoingia katika awamu ya pili, ambapo kama nilivyokuarifu awali tunashika kasi kuangazia yale matukio yanayoendelea katika kongamano la ugatuzi likiwa linafanyika katika kaunti ya Homa Bay mwaka huu. Nitakuwa nahusisha wanahabari wenzangu ambao wanafuatilia kongamano hilo wakiwa huko, na pia nitakuwa napata kauli za Wakenya kutoka maeneo mengine kuhusiana na safari na vile vile panda shuka za ugatuzi. Na studioni pia nitakuwa napata kauli za wachanganuzi kuhusiana na hayo, nikiwa namhusisha David Ragui ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Nyandarua, na pia nitakuwa namhusisha Daktari Luchetu Likaka ambaye yeye ni mtaalamu wa uongozi na masuala ya siasa. Hayo yote yatakuwa nakujia hivi punde, lakini naarifiwa mwenzangu Bramwell Bwire ambaye ni mmojawapo wa wanahabari ambao wamekita kambi katika kongamano hilo la ugatuzi kaunti ya Homa Bay, yupo tayari kutujuza yanayoendelea huko na ratiba ambavyo inaendelea siku ya leo, ikiwa tunatarajia baadaye kwamba kiongozi wa ODM atakuwa anatoa hotuba katika kongamano hilo. Bramwell, unanipata vyema? Habari ya Homa Bay?
Njema kabisa hadi ya hapa kajua kamejitokeza kidogo, lakini yote 9 10 ni kwamba kongamano hili limeingia siku ya pili, siku ambayo tunamtarajia kiongozi wa ODM jinsi ulivyotaja Raila Odinga kuweza kufika hapa mida ya saa 8 hivi kuweza kuzungumzia masuala ya haki za kibinadamu. Kongamano hili limekuwa zikizingatia matukio tofauti tofauti ama mada tofauti tofauti. Jana walikuwa wanazungumzia swala zima la governance na hii leo wanazungumzia haki za kibinadamu. Hapa nipo na baadhi ya wakereketo wa masuala ya haki za kibinadamu, wanazungumzia swala zima la ugatuzi pamoja na haki za kibinadamu. Tuanze na wewe, kongamano hili leo limeweka hususan mada ya haki za kibinadamu. Je, unahisi kwamba ugatuzi umekiuka haki za kibinadamu ama mambo yako vipi?
Asante sana Bramwell. Kwa hakika in the context of devolution today we are the second day. Yesterday the devolution has failed because the transfer of function has not been done effectively. If you look at the chapter 4 of the Kenyan Constitution under Bills of Rights, the health issues, the education issues, if the transfer of functions has not been done effectively, then the Kenyan will not realize their right to education, their right to healthcare. And that's why we are saying that what President said yesterday, that this function must be transferred effectively and the counties do their work as per the law. Because those 14 functions, if are effectively devolved and money transferred, then the devolution will achieve its objective.
Asante Chris, nizungumze na Bwana Oduor hapa, utatueleza. Anazungumza Chris kwamba lazima zile kazi ziweze kugatuliwa na zikigatuliwa zije na pesa, lakini kumekuwa na suala gumu kabisa katika hizi serikali za kaunti, swala la ubadhirifu ama ufisadi, ubadhirifu wa fedha ama ufisadi katika hizi kaunti. Je, unahisi kwamba hata wakigatua shughuli hizi walete pesa, watasuluhishaje swala la ubadhirifu wa fedha ama corruption?
Yeah, very important point, because as much as we are pushing for transfer of functions, one of the major challenges that we have continued to face with the devolution is devolving corruption. Essentially, not a lot of money is going to the counties, but even that that's going to the counties is not properly used. And true to the words of the president yesterday, it's not just about the amount of money. Even the little that we are transferring, we must make sure that this money goes to the right priorities. What we are seeing is that there's a lot of misappropriation of funds at the level of the county governments, and this must be put to check. We want to call upon the Anti-Corruption Commission to train its eyes on the county officials who are now taking advantage of these resources and diverting them for personal private use. The president did allude to the fact that now he has assented to a bill that will give the county assemblies financial independence. We now want to see the county assemblies doing their role of oversight effectively without relying on the executive. And one thing that also emerges is that when county officials and even national government officials appear in the parliamentary committees, there has been accusation that these committees have been used to swindle money and force, coerce the officers to give money. I think what should carry the day is the weight of the evidence, not the amount of money you use to corrupt the official. I think the Anti-Corruption Commission must now do its work and spotlight parliamentary oversight so that we don't lose money because people are able to corrupt their way in these committees.
Shukran sana Cornelius Oduor huyu ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu wa haki, tume ya haki za kibinadamu humu nchini. Kwa hivyo Hadia, hii leo mazungumzo yote yanajikita katika swala zima la haki za kibinadamu, lakini macho yote yatakuwa yanaelekezwa kwa yule kinara wa ODM Raila Odinga atakapofika hapa kuweza kuhutubia umati ambao upo katika hema hili ambalo ni hema kuu la kongamano hili. Kumbuka kwamba sasa hivi kuna usuhuba wa kisiasa kati ya yule kinara wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto. Serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikishutumiwa vikali kwa kukiuka haki za kibinadamu. Kwa hivyo hii leo tutakuwa tunasubiri tu kuweza kujua kinara wa ODM atatamka yapi kuhusiana na haki za kibinadamu katika kongamano hili. Toka hapa hadi ya kwako pale studio.
Bila shaka, asante mwenzangu Bramwel Bwire, na kama alivyotueleza na pia tulivyosikia katika kauli ambazo zimetolewa na wale wadau na wakereketo wa haki za kibinadamu ambao wamehudhuria kongamano hilo, tunatarajia kwamba tupate kuona ile hatua ya mwisho ambapo serikali za kaunti zitakuwa zinachukua hatua hiyo ya kushughulikia masala ya haki za kibinadamu kikamilifu kama alivyotangaza Rais William Ruto hapo jana katika hotuba yake kwenye ufunguzi rasmi wa kongamano hilo la ugatuzi linalofanyika katika kaunti ya Homa Bay. Nitakuwa naendelea kushirikisha wenzetu kule Homa Bay kuhusiana na kauli za wadau ambao wanahusishwa katika kongamano hilo ikiwemo viongozi mbalimbali. Lakini tukirejea hapa studioni, nimeungana na David Ragui kama nilivyokueleza, ambaye ni kiongozi wa vijana, na Daktari Luchetu Likaka ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa. Karibuni.
Asante sana.
Naam, tumesikia kauli za wakereketo wa haki za kibinadamu kule Homa Bay wakiwa wana matumaini kwamba kauli iliyotolewa na rais ya kwamba hatua zote 14 ambazo zilikuwa zinafaa kugatuliwa zimechapishwa rasmi katika gazeti la serikali, na ikiwa inaashiria kwamba ni hatua ambapo serikali kuu basi sasa inawaachilia yale majukumu ya kusukumana na ugatuzi katika masuala ya kupokeza majukumu yote, na sasa inakuwa ni swala la utendakazi. Unazungumziaje swala la haki za kibinadamu na matukio ambayo tumeyaona nchini na matarajio ambayo yapo katika kugatuliwa kikamilifu kwa shughuli za haki za kibinadamu? David.
Asante sana dadangu Hidaya. Kwanza wacha niseme asante sana kwa kunikaribisha katika kituo hiki cha utangazaji. Na kule mashinani huwa tunawatazama na tunafurahia matangazo yenyu ya kibiashara, kutuelimisha pamoja na spoti.
Asante.
Mimi ni mzaliwa wa gatuzi la Nyandarua nambari 18. Na hivi sasa nikiangalia mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa katika nafasi ama kwa ugatuzi, ukiangalia kuna mambo ambayo hayajafuatwa na kuna mambo ambayo yamefuatwa. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu naona ya kwamba tumebakisha kitu ambacho tunafaa kufanya. Hatujakamilika kulingana na katiba ama kulingana na wale ambao walitunga katiba ya mwaka 2010.
Na 10.
Venye maono yao hayajafika kulingana na mapenzi yao. Kwa hivyo ni lazima sisi tujikaze, ni lazima tufanye mambo mawili matatu ili angalau tufikishe maono ya wale ambao walitunga katiba yetu na wakaichapisha mwaka wa 2010.
Naam. Daktari, unaonaje masala ya haki za kibinadamu yamepewa kipaumbele katika kongamano hili na pia yamekuwa ni baadhi ya masala makuu yanayowakera Wakenya katika siku za hivi punde, tukiangalia maandamano ambayo yamekuwepo miezi ya nyuma na matukio ambayo tunayaona ya utekaji nyara, matukio ya mauaji na kutumia nguvu kupita kiasi kwa maafisa wa usalama wanaolinda ama wanafaa kuwa wanalinda waandamanaji na kuweka amani katika wakati wa maandamano.
Asante sana kwa mwaliko, na ni vyema tunazingatia matukio haya hivi leo. Niseme hivi, katika ukatuzi na ukiangalia asasi za serikali vile zinavyogawia mamlaka na kutimiza wajibu wao, maswala ya haki za kibinadamu huenda tunachikanganya kidogo kwamba tunaweza kuyajadili katika nafasi ya ukatuzi vizuri. Kumbuka kwamba wale ambao ni wanasimamia haki za kibinadamu ni asasi za serikali kuu na majukumu ya serikali kuu. Na hapa wale ambao wamekosa kutimiza wajibu wao, Na kuweza kuleta masuala mengi hasa hasa ile ambayo yanaleta udhalimu ama kukosa kuzingatia haki za kibinadamu ni serikali kuu. Pengine niulize, ni swala la nyani kukosa kuona kundule ama ni swala ambalo tutasema mgala muue na haki umpe, wakati rais anavyosema kwamba katuzi zina majukumu haya na wale ambao ni wafisadi wenye wako kwenye kamati, kwa mfano kamati ya bunge. Swala la haki la kibinadamu limekuwa swala nyeti kwa serikali hii kwa sababu ya uongozi mbaya wa serikali iliyopo, na ndio hivyo pengine leo katuzi wanachangamkia mambo haya kwa sababu serikali iliyopo imeweza kuwadhalimu wananchi kwa kukosa kutekeleza haki kulingana na katiba. Pili, tukumbuka kwamba Raila Odinga ni yule ambaye amekuwa akisukuma masuala ya ukatuzi vyema na pengine kupambania haki za kibinadamu, na yeye pengine ako na nafasi nzuri kuongelea masuala haya, lakini kumbuka yeye yuko katika serikali hii kwa muungano, kwa mpango fulani. Swala ambalo nitakuwa tuzingatie ni kwa sasa tujiulize, je, kulingana na majukumu ambayo yamekatuliwa, ni yapi ambayo yanaguza haki za kibinadamu na yapi ambayo yanahusika na serikali kuu? Na swala kubwa linajitokeza ni kwamba asasi za serikali zinapata kukosa kutekeleza wajibu wao vyema kwa sababu, dadangu, samaki akioza huoza kuanzia kwenye kichwa, na shida ni serikali kuu kukosa kutimiza wajibu wake vyema na kuwapatia asasi zingine nguvu ya kuwadhulumu binadamu na Wakenya wa kawaida.
Naam, asante daktari. Tupate kuungana na mwenzetu Clement Masombo ambaye amekita kambi nafikiri kaunti ya Nyeri kama sijakosea. Atakuwa anazungumza na baadhi ya Wakenya kujua tu maoni yao ni yapi na hisia zao kwa jumla ni zipi tunapoadhimisha miaka 12 ya ugatuzi, wanaridhika na yanayoendelezwa na yapi ambayo labda wanahisi yanafaa kuchukuliwa hatua mbadala katika kuafikia zile ndoto za ugatuzi. Clement, kwako.
Naam, shukrani sana Hadia. Moja kwa moja kaunti ya Nyeri, nataka nizungumze na Wakenya wa maeneo haya miaka 12 baadaye. Je, wanahisi vipi kuhusiana na utendakazi wa serikali za kaunti? Nianze na wewe, tueleze jina lako nani, na iwapo umeridhishwa na utendakazi wa serikali za kaunti tangu zilipoanzishwa.
Kwa majina ni Njoroge, mkazi wa Nyeri. Upande ya ugatuzi kuna sehemu zile zimesaidia, kama upande ya elimu, hii mambo ya ECD wanafunzi at least tumeona devolution ikifanya kazi, lakini kuna upande ingine kama ya afya, mambo na devolution imeanguka kabisa, kwa sababu mahospitali zetu hakuna madawa, wauguzi saa zingine wanagoma goma ovyo ovyo. Sasa tukiangalia kuna sehemu zingine hii devolution imesaidia, lakini upande ya afya hapo tunasema hata ingeongezewa pesa zaidi ndio iweze tupate madawa kwa mahospitali zetu. Lakini tuwezi sema miaka 12 hiyo ugatuzi ijafanya kazi, tukifananisha na hapo nyuma before ugatuzi, at least imesaidia, lakini serikali iongeze pesa ndio devolution ikuwe mambo ya ukweli, yeah.
Haya, shukrani sana. Tuzungumze na mwingine hapa. Mwenzako anasema kwamba licha kuwa kuna changamoto, tunaweza sema kwamba kumekuwa na sehemu fulani ambayo Wakenya wameridhika. Wewe unahisije kuhusu utendakazi wa serikali za kaunti?
Kwa utendakazi wa kaunti yangu naweza wapatia 60% kwa sababu mambo nyingi wamesaidia. Ukiangalia kama ujengaji wa barabara, kusafisha mitaa, hiyo wamesaidia, lakini ile wameanguka kabisa ni mambo ya afya. Mambo ya afya yameanguka kabisa. Mambo ya kilimo tena ndio sasa wameanguka kabisa, kwa sababu kitambo ulikuwa unapata hata tuseme maveterinary wanatembelea vijiji vijiji wakiangalia ng'ombe wakifanya nini, lakini sasa siku hizi labda upigie daktari simu ndio akuja kutengenezea ng'ombe ama nini mifugo. Kwa hivyo ningependa serikali waongeze pesa ndio sasa watufanyie kazi, kwa sababu vile naona na tena waangaliwe sana sana na mambo ya na Senate waangaliwe sana sana mambo ya ufisadi, kwa sababu ufisadi ndio uko nyingi kila mara, huyu governor amefanya hivi, governor huyu amefanya hivi. Waangaliwe sana sana mambo, wakimaliza mambo ya ufisadi tutaona, naona kama wanaweza fanya kazi hiyo miaka 12 wakiendelea naye, ninawashukuru sana, asante.
Haya, shukran. Wenzako wanasema ufisadi na wanalia sana sekta ya afya. Wewe pengine unahisije kuhusu utendakazi?
Devolution iko juu ya ufisadi ndio iko juu, devolution iko chini. Mambo ya afya hakuna kitu wamefanya. Zamani NHIF ulikuwa ukienda outpatient unapatiwa hata dawa. Siku hizi unaambiwa ulazwe nini ulazwe nini ward, na wewe hapana mgonjwa ati ulazwe ward ndio upatiwe dawa. Mambo ya agriculture ilisahaulika. Mchanga ndio bovu, hakuna madaktari ya kupima mchanga. Hata mimi ukiniambia agriculture officer ni nani, siwezi kukwambia, kwa maana hata mimi simjui. Niko na miaka ngapi? Almost 15 years. Sijajua ni nani mkubwa wa agriculture. Hiyo haina pesa. Ufisadi ndio imeleta tabu. Ukiangalia kwa barabara, ila watu Kahiga amejaribu kidogo 70%, lakini ukienda pande ingine barabara ni bovu kabisa, na wale wanapatiwa kutengeneza barabara wanakula tu pesa. Nasikia mtu amepatiwa milioni 20, akikwambia nimelipo 20, lakini yangu ni milioni 1. Ufisadi ndio iko juu, kwa maana wanatoka mpaka Nairobi wanakuja kuchukua pesa hiyo ya barabara. Kwa hivyo ufisadi ni kama ile ugonjwa wa kujikuna kuna, unapatia mwenzako mkiwa karibu unampatia. Kenya iuzwe au kukuja watu wengine wa kuongoza nchi.
Haya, shukran sana Hadi. Umesikia maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa, wanasema kwamba nia ilikuwa nzuri ya kuanzisha ugatuzi, ila sasa imeingiwa sana na ufisadi ambao umeathiri sana pakubwa utendakazi wa hizi serikali, na kama ulivyosikia wengi wanapea serikali za ugatuzi ya 60% kati ya 100 kwa kuangazia masuala ya utendakazi, na wanataka sana zile sekta ambazo wangependa sana ziimarishwe ni sekta za afya na sekta ya kilimo.
Asante Clement Masombo, na nafikiri kauli za Wakenya kutoka kule kaunti ya Nyeri ni kauli ambazo wengi wanaendelea kuzitoa katika maeneo mbalimbali nchini wakiangazia safari ya panda shuka za ugatuzi. Sijui wageni wangu studioni wana yapi? 60% kwa 100 katika utendakazi wa ugatuzi na kuwafikia ndoto ya ugatuzi ni asilimia ya chini bado, imepita 10 tu kutoka asilimia nusu ambayo ni 50. Maoni yako ni yapi David kuhusiana na masuala ambayo wameibua wakazi wa Nyeri kuhusiana na uongozi? Tumemsikia rais akizungumzia swala la ufisadi jana na akitoa kauli kali kuhusiana na atakayepatikana na ufisadi na kuchukuliwa hatua za kisheria kwamba hakuna kitakachozuia yeye kuweza kufikiwa na mkono wa sheria. Lakini pia aliashiria kana kwamba wabunge wanahusika zaidi katika masuala ya ufisadi, na tunajua kwamba idadi hiyo ni kubwa zaidi ya upande wa serikali bungeni kushinda idadi nyingine ya upande mwingine wowote. Inaashiria nini? Kuna nia na hatua ambazo zitapatia Wakenya ule uwezo wa kuamini kwamba kauli hiyo itakuwa inachukuliwa hatua. Hatujaona mbunge wala kiongozi yoyote akiwa anachukuliwa hatua za kisheria kwa sababu ya ufisadi.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza mimi natofautiana sana tena zaidi na hao wakaaji wa jimbo la Nyeri, ya kwamba utapea serikali yenye inatuongoza saa hii utaipea 60%. Mimi nakataa. Mimi kwangu kama kiongozi wa vijana, mimi nitapea hii serikali 35%.
Walikuwa wanazungumzia ugatuzi, David, sio serikali kuu.
Kwa ugatuzi zote, serikali kuu na serikali ya ugatuzi.
Tutofautishe. Okay.
Haya, ukiangalia kitu kama kilimo, mimi kwenye nimetoka kaunti ambayo sisi ni wakulima. Sisi ni wakulima wa boga, viazi na hizi chakula ambazo ni za muda mfupi. Na ukiangalia katika hiyo sekta hasa Nyandarua, hakuna lolote limefanyika. Na utaona ya kwamba kilimo imetolewa kwa serikali kuu ikapelekwa kwa serikali ya kaunti. Ukiingia katika sekta ya health, that is upande wa hospitali, ukiingia katika mahospitali zetu hazina dawa. Mimi niko na uhakika kuna hospitali ambayo iko kaunti yetu, kaunti ya Nyandarua, inaitwa JM Kariuki. Ukienda huko utapewa painkiller peke yake, hautapata dawa. In fact, wacha nikuambie, nilikuwa naona juzi wagonjwa walikuwa wanalalamika ya kwamba hata ukitaka kupimwa kitu fulani haupati hiyo huduma. Ukiingia upande wa tuseme upande wa vijana hawashughulikiwi.
Siku hizi nimeona mpaka kuna ile michezo ambayo ilikuwa kwa lugha ya Kimombo tunaita kikoska ama michezo ambayo inaleta vijana pamoja ikihusisha majimbo tofauti tofauti. Siku hizi hakuna, sio jimbo zote zinapeana hiyo huduma kwa vijana. Kwa hivyo utaona upande wa gatuzi instead ya kuinuka ama badala ya kuinuka bado tunazidi kurudi chini. Nikiingia upande wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Unajua rais wa Jamhuri ya Kenya wakati mwingine anakuwaga na sura mbili. Kuna sura ingine ataongea unaona yes anakufurahisha, na kuna sura ingine unaona huyu ni mwongo kabisa. Jana niliona akiwa katika jimbo la Homa Bay kwenye kongamano la ugatuzi linaendelea, anasema ya kwamba wale wafisadi wakubwa zaidi wako katika bunge na ni wabunge, wako katika kamati za bunge, na anasema ati ni lazima ili wapitishe kitu fulani lazima wahongwe. Mimi swali langu najiuliza, ni nani ako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa? Ni chama yenye inaongoza nchi sahi, the ruling party, hiyo ndio iko na wabunge wengi zaidi. Akisema wabunge ni wafisadi, kwa hivyo hata yeye kama kiongozi wa chama chenye kiongozi wa chama tawala, yeye ndiye mfisadi nambari moja. Kwa hivyo mimi sioni chochote yeye rais wa Jamhuri ya Kenya anaongea ni cha ukweli. Yeye anajaribu kutuonyesha ya kwamba yeye ni mzuri, ilhali yeye si mtu mzuri. Mwenzangu hapa alisema ya kwamba samaki huoza kutoka kichwa. Kama kichwa hakitafanya vyenye inastahili, hata hii mwili ingine itakuwa ni bure birashi.
Daktari, maoni yako ni yapi? Nafikiri David amegusia masuala mawili. Amegusia masuala ya sekta ambazo zilikuwa zinagatuliwa, tunaweza kulizungumzia baadaye, lakini unaweza kugusia swala la uongozi, ufisadi ambao unaonekana kukithiri na kiasi kikubwa kurejesha nyuma juhudi ambazo zinatiwa katika kuendeleza ugatuzi.
Nashukuru. Unapotazama mambo ambayo tumepewa kama katuzi na majukumu ambayo tuko nayo, utaona kwamba kuna sekta ambazo zilikatuliwa na bado zimeshikiliwa na serikali ya kitaifa. Kwa mfano afya. Kwenye sekta ya afya kuna miswada kadhaa ambazo zimepitishwa na ziko sheria, lakini hazijatimizwa. Unapoangalia swala la ajira, kaunti zetu zina tatizo kubwa kwa sababu ya ufisadi. Ukitaka kazi kwenye kaunti wahitaji shilingi 200,000 ama 300,000 ili upewe kazi kwenye kaunti. Kaunti zimekuwa kwamba zinatengeneza milionea za 47 na milionea wengine kila baada ya miaka 5. Kaunti zimepewa majukumu ambayo hayana asasi ambazo zinazingatia kuyachunguza na kuyangalia. Je, tunapoangalia kwa mfano MCAs wetu, je, wako na tajriba ya kuweza kuoversight governor? Na wakati huu unaona kwamba kuna mswada umepitishwa sasa umekuwa sheria kwamba watapewa hela zao. Mbona tunaendelea kuvunja na kuwa na vitu vidogo vidogo katika hali ya pesa, bali pesa hizi zingeenda kutumika kwa njia moja au nyingine, ikiwa zingewekwa pamoja ziweze kutekeleza wajibu, mwananchi aweze kufikiwa na services zenye anahitaji ama zile huduma. Tuje kwa swala la elimu, tuliweza kukatua elimu ya chekechea na elimu ile ya technical TVET, lakini hapa katikati hii elimu nyingine ambayo ni primary na secondary school imebaki kwa serikali ya kitaifa. Tunaangalia kwamba matatizo yako mengi sana katika kaunti kwa sababu hawana mipango dhabiti ya kuhakikisha kwamba wanaweka msingi ambao tunahitaji kama taifa kushughulikia elimu. Swala lingine, tuje kwa kilimo. Ndio, kuna kilimo ni uti wa mgongo wa jamii kama ya taifa la Kenya, lakini swala hili hata ingawaje limekatuliwa halifunzwi kwenye mashule. Vipi tutatarajia, kama vile tunasema tunaongea Kiingereza nyingi sana hapa, Kiingereza kizuri, lakini hatutumi Kiingereza, hakitatupatia chakula. Lazima tuweze kufanya kitu ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida, ili wakati mnapogatua swala la kilimo, je, wapi ushuru ambao unaondolewa kwa vifaa ambazo zitatumika? Ushuru bado uko, kumaanisha kwamba Ndio mkono huu unaotekeleza sheria, lakini hatuweki mambo ambayo yatasaidia mwananchi wa kawaida aweze kujisaidia ama kuona huduma kwamba umekuja karibu. Nafurahia sana kuona kaunti ya Murang'a kwamba Murang'a ni mfano bora wa ukatuzi. Na unaona kwamba Murang'a kila kitu wameweza kuautomate, wameweza kuweka kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba huduma hii inafikia mwananchi wa kawaida. Lakini wale ambao kwenye katuzi tofauti tofauti tuwapata kila mara waondoka hapa waelekea Uchina, waelekea Marekani kufanya benchmarking. Jamani, mbona tusiende kufanya benchmarking hapa Murang'a tujifunze? Kunaenda mbali kufanya mambo gani? Tuje kwa swala la mwisho nikimalizia tu. Swala ambalo unaangalia kwamba baada ya miaka 12 mbona kwamba tumeweza kukatua masuala haya, lakini serikali kuu haijakuwa haraka kuyapeana in terms of pesa na majukumu. Kwa sababu dadangu, tusemezane ukweli, ikiwa tunataka katuzi zifanye kazi, tuweze kuvunja asasi za parallel government, zile za provincial administration ambayo bado ipo, ni serikali kuu na iko na gharama. Hapa tena tuko na katuzi, iko na wafanyakazi wale walikuwa municipal council, wale walikuwa county council, bado wapo. Ukiangalia ni kwamba tunatumia gharama nyingi sana kuendesha ukatuzi. Nieleze dadangu, kwa kongamano ambalo linaendelea kwa sasa, yapi mazuri yatatoka kule? Kwa sababu nionyeshe vile mwananchi wa kawaida wa Homa Bay sasa anafaidika na ile kongamano vile linaendelea kwa sasa. Tatizo kubwa ni kwamba uongozi wetu ni mbaya, na uongozi ambayo nataka tuzingatie ni kwamba tuulizane accountability kutoka kwa serikali kuu, vile rais mwenyewe ameweza kunena akiguzia masuala ya ufisadi, naye rais mwenyewe awe wa kwanza kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika basi anawapatia nguvu inahitajika. Asasi serikali kama ni EACC kuwashtaki, basi uweze kuwashtaki. Kwa mfano wale ambao walikuwa wananena vibaya, mbona hawajachukuliwa hatua? Impunity iko kwenye serikali kuu, na ndio hivyo impunity inaenda kwa serikali ya mashinani. Hiyo ni swala ambalo pengine tunatarajia kwamba pengine aliyekuwa Prime Minister ataongelea leo, lakini swala kubwa ni kwamba serikali lazima ibadili mkondo mzima wa kutekeleza ukatuzi.
Waziri.
Kabisa.
Asanteni kwa maoni hayo. Nitakuwa napata maoni zaidi kutoka kwenu na pia kutoka maeneo ya mashinani, tukiwa tunaungana na wanahabari wenzetu na pia kufuatilia matukio ya kule Homa Bay ambako kongamano hilo linaendelea, ambapo pia kikosi kizima cha wanahabari wa Standard kimekita kambi huko. Kwa sasa napata pumziko fupi, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi, usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena. Tunaendelea na matangazo ambayo yanaangazia sana yale magatuzi 47 ambayo kwa sasa yanaadhimisha miaka 12 tangu kuanza kwa serikali za ugatuzi, na kongamano la 9 la ugatuzi lilikuwa linaendelea katika kaunti ya Homa Bay. Studioni pia tunaendeleza mazungumzo yayo hayo kupiga darubini na kuangalia panda shuka za ugatuzi na ambayo tunaendelea kuyaangazia wakati tunaangalia miaka 12 ya ugatuzi, tukipata kauli za Wakenya kutoka maeneo mbalimbali na pia tukifuatilia yanayoendelea katika kaunti ya Homa Bay. Namhusisha David Ragui ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Nyandarua, na pia namhusisha Daktari Luchetu Likaka ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Karibuni kwenye awamu ya tatu. Tukiangazia swala la uongozi katika maeneo ya magatuzi, tunaangazia fedha ambazo zinahitaji kuwa zinapelekwa kutoka kwa serikali kuu kwenye magatuzi, fedha ambazo kwa miaka mingi tumeona zikichelewa, fedha ambazo zinahitaji kuwezesha utendakazi wa magatuzi, kulipa wanakandarasi, malipo ambayo tumeona kwa muda mrefu yakichelewa. Tunamsikia rais akisema jana kwamba fedha hizo zitakuwa zinafika kwa wakati. Ni kitu ambacho tunahitaji kiwe kinachukuliwa hatua gani, bali na kupeana ahadi, kwa sababu tumeona swala ambalo limekuwa likirejesha nyuma kaunti ni kulipwa kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi wa kaunti na pia kulipwa kuchelewa kwa wanakandarasi wa kaunti, mambo ambayo yote yanawiana katika utendakazi wema na kuwafikia malengo ya ugatuzi. David.
Kulingana na mimi, unajua lengo kuu la katiba yetu 2010 na kuzaliwa kwa majimbo ama gatuzi ilikuwa ni kutoa mamlaka kuu kutoka serikali kuu kuileta hapa mashinani. Vile vile kutoa huduma kwa serikali kuu kuleta hapa mashinani.
Bila kwenda kwa rais wa jamhuri kupiga magoti ama kunyenyekea ama kutoa machozi mbele yake ili upate huduma. Na katiba wakati iliamua yes, wacha tuwe na majimbo, kuna taratibu ambazo zilifuatwa ili majimbo izaliwe na ili kuendelea kupeana huduma katika hizo jimbo. Kwa mfano jimbo la Nyandarua, kuna fedha ambazo zinatoka serikali kuu zinakuja katika jimbo la Nyandarua. Kuna fedha ambazo zinatoka serikali kuu zinakuja jimbo la Kakamega. Hizi pesa, mimi kuna wakati mwingine huwa najaribu kuongea na wale ambao wameajiriwa katika kaunti zetu. Unasikia wanakuambia kwamba hata mshahara hawajapata. Wachana tu na mshahara. Kuna wale ambao wamepeana huduma, kwa mfano kuna wale ambao wanapeleka wanauza mali zao kwa kaunti. Kuna wale ambao wamepewa kandarasi za kujenga, lakini wanacheleweshwa kulipwa pesa zao. Ni kwa nini? Ukiangalia kama kaunti ya Nyandarua, mgao wetu kutoka serikali kuu ni takriban bilioni 6.7 kwenda juu, na kuna zile pesa ambazo sisi kama wananyandarua tunaokota hizo pesa ambazo tunaokota kwetu sisi wenyewe. Unaona serikali ya Nyandarua inaokota kitita cha pesa milioni 500, hata haifikishagi bilioni 1. Wakati ambapo wakuu wa gatuzi wanapanga vyenye watapeana kandarasi kwa watu tofauti tofauti, wanakosa kuzingatia pesa ambazo wao wenyewe wanaokota kwao na pesa ambazo wanapata katika mgao wa kitaifa. So wakati umepeana kandarasi, wenye wamefanya hiyo kazi wanakosa kulipwa, unasikia wamewekwa katika pending bill. Hiyo inaleta taswishi na inaleta vita katika majimbo zetu. La pili, ukiangalia wizara zingine, mimi kwangu kama kijana ambaye anaongoza vijana wengi, na mtazamo wangu nasema wizara kama ya afya inafaa kurejeshwa katika serikali kuu, kwa sababu kwa mfano, wacha nikupe mfano mzuri kutoka jimbo lenye mimi nimetoka, Nyandarua County. Ukiangalia Nyandarua County, fedha ambazo wanaokota, fedha zaidi ya 80% inatoka kwa mahospitali. Kwa hivyo gatuzi zetu unaona kwa mfano gatuzi la Narok, fedha ambazo wanaokota kwao zinatoka katika wizara ya utalii. Kuna kwingine katika kwa mfano jimbo la Nyeri wanatoa upande wa kilimo. Kwa hivyo mimi naona kuna wizara zingine ambazo zinafaa zirejeshwe katika serikali kuu ili serikali kuu ifanikishe huduma za wananchi, na mojawapo ni wizara ya afya. Hoja yangu ya mwisho ya tatu, nimesikia daktari hapa amesema kilimo ni uti wa mgongo wa Mkenya, na ni ukweli kabisa, lakini serikali kuu inakosa kuzingatia na kupeana huduma za wakulima. Kwa mfano, ni vizuri serikali kuu na pia vile vile serikali ya gatuzi izingatie masomo kufundisha watoto jinsi ya ukulima. Ni vizuri hata serikali kuu na serikali za kaunti zizingatie, ziangalie ya kwamba madawa ambazo yananyunyiziwa mimea yetu, madawa ambayo yanapewa mifugo yetu yameangaliwa zaidi na yanafaa katika fani ya ukulima wetu.
Asante. Daktari, maoni yako ni yapi? Naona David amezungumzia mengi na jinsi ambavyo baadhi ya mapato ya kaunti hayafikii malengo ambayo yapo, na labda kugatuliwa kwa baadhi ya wizara kumeleta matatizo zaidi hata kushinda afueni, na kuangazia zaidi fedha ambazo zinafaa kufikia kaunti kwa wakati kuwezesha yale malengo ya kaunti na ugatuzi kwa jumla zinachelewa mara kwa mara, mishahara inachelewa, malipo kwa wanakandarasi waliopewa zabuni yanachelewa, na shida zinalimbikizana kila miaka nenda miaka rudi, na hata kuvuka katika uongozi tofauti.
Asante sana. Mbona zinachelewa? Zinachelewa kwa sababu majukumu ambayo yanatekelezwa na kaunti ambayo haijakatuliwa ipasavyo, kwa sababu serikali kuu inashikilia majukumu haya, na ndio hivyo wanachelewa hata kupeana zile hela. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ukichukua mfano wa afya, mbona bajeti ya afya asilimia zaidi ya 60 inabaki Nairobi kwa hospitali ambazo tuseme ni Kenyatta na zile kubwa zingine, na afya imekatuliwa. Tunapoangalia malipo haya yanachelewa kwa sababu ya usanyaji wa ushuru, na usanyaji wa ushuru ni suala moja ambalo mimi ningependa lirejeshwe kwa serikali kuu, kwa sababu ikiwa serikali kuu itasimamia usanyaji wa ushuru, basi ushuru wote utaingia wakati unaofaa, na basi wakati wanapopeana hela hizi watazipeana wakati unapofaa. Swala lingine ambayo pengine nilikuzia pale, kwa nini haya yanafanyika, ni kwa sababu serikali kuu imebaki kwamba ikitaka kubaki na ile control lazima ibaki na haya majukumu, ambapo katiba inasema lazima haya majukumu yaweze kukatuliwa. Tungeomba serikali kuu, vile rais amesema, aweze kuyatekeleza kwake kuhakikisha kwamba hela hizi zinafikia katuzi wakati unaofaa. Kwa sababu gani? Ikiwa hautafika wakati unaofaa, basi sabuni zimepeanwa, pending bills tutazipata ziko pale, wafanyakazi hawalipwi, na hao wafanyakazi tena ni vyema katuzi ziweze kufikiria ikiwa wanahitaji hao wafanyakazi wote ama wale ambao hawahitaji wawapunguze. Kwa sababu gani? Katika serikali kuu, serikali nzima yetu tunasema kwamba asilimia 54 ndio ya mapato inatumika kulipa mishahara. Mbona tusipunguza hawa ambao ni wafanyakazi wa serikali na kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida kuweza kujisimamia bila watu wote kutegemea kuandikwa na serikali. Lingine, swala la mazingira, ningeomba sana rejesho kwa serikali kuu, kwa sababu swala hili ni nyeti, kwa sababu ukiangalia mazingira na ukiangalia wanyamapori na yote ambayo tulionayo ni ya kitaifa. Lakini tumeona kwamba yale mengine ambayo yamekuwa kipeana katika katuzi fulani, je, Wakenya wengine watanufaika vipi ikiwa kaunti moja basi itakuwa na rasilimali fulani na kuzitumia kama wao peke yao? Je, kaunti kama Turkana watafanya vipi ama Mandera, Marsabit watafanya vipi? Kwa sababu kaunti ya Narok iko na rasilimali kubwa na ndio hivyo wanafaidika wao peke yao. Kutakuwaje hapo? Inakuwa kwamba hatuileti ile national balancing kulingana na ibara ya 203 ambayo inatakiwa kwamba asilimia 15 ya kipato cha taifa itumike katika katuzi zote. Swala lingine ambalo pengine hatujatilia maanani tena ni swala ambalo linaguzia barabara. Barabara kuna zile ambazo zimekatuliwa. Tatizo kubwa ni kwamba baada ya kukatuliwa kuna zingine bado zinatekelezwa na serikali kuu. Kuna kera, kuna kura, kuna vitu nyingi katika sekta. Je, kuna wale ambao tunasema Ministry of Public Works ambaye ingeweza kutekeleza wajibu huu wote na iweze kuwa kwamba ni wizara ya kitaifa na inashughulika katika hali yote mpaka mashinani. Lingine, mbona serikali kuu inajihusisha kujenga masoko kwa mfano, na masoko yamekataliwa? Kumaanisha kwamba serikali kuu ndio iko na tamaa ya majukumu ambayo si yake. Tungeiomba iweze kuhakikisha kwamba yamekatuliwa na ipeane hela. Kwa mfano kaunti ya Kiambu wako na ile tatizo kwa sababu serikali kuu imeingilia kati kujenga masoko ambayo haihitajiki kujenga. La mwisho, swala la viongozi tulionao katika mashinani. Vipi tutahakikisha kwamba kuna hiyo standardization? Kwa mfano, natamani sana mfano ambao unatoka kwa serikali ya Murang'a. Ningependa kaunti zote ziwe standardized katika hali ya kupeana services, ili nisitamani kwamba nitaelekea katika kaunti fulani kupata huduma. Kwa mfano Meru, wale wagonjwa wanatoka Nanyuki wanaelekea Meru, wanapeana strain kwa ile hospitali kwa sababu kule kuna hospitali ambazo zinafanya vizuri. Nafikiri ni zile za Meru ambao wanakuja Nanyuki. Meru wanakuja Nanyuki kwa sababu ya huduma. Je, Meru wangeweza kufanya kulingana na standard inahitajika, basi hata wao wananchi wao hawatateseka kutafuta huduma kwingine. Ile standardization ambayo taifa sasa litaendeleza kuendanisha pamoja lazima iweze kutekeleza kupitia kwa kongamano kama hili, ili tuwe na hizo standards ambazo zinatimizwa na kila gavana katika sekta zote, na ile sasa ambayo ni za serikali ziweze kusaidia counties kujiendeleza ipasavyo.
Naam, asante.
Nikiongeza kitu kimoja, saa hii ukiangalia katika majimbo zetu tumetengeneza mabilionea. Unaona venye tunachagua magavana. By the way, wacha nikwambie dadangu, ukiangalia katika uongozi wa county government, Kuna huyu mtu ambaye tunaita MCA ama diwani, yeye anaishi kutegemea gavana vyenye atasema. Na ukiangalia vizuri sana, kazi ya diwani kwanza ni kuangalia pesa za umma, na hizo pesa zililetwa huko kwa niaba ya ugatuzi. Utaona ya kwamba MCA hana kazi, anaishi kutegemea gavana. Ni lazima aende,
Amepewa mamlaka sasa.
apige magoti kwa gavana ili apate huduma katika wodi yake. Kwa hivyo ni vizuri hata tukiangalia mambo na ugatuzi, ni lazima hawa madiwani wapewe pesa zao za kufanikisha maendeleo katika mawadi zao, kama vile mheshimiwa MP ama mjumbe anapewa pesa zake kutoka serikali kuu ili ahudumie katika eneo bunge lake.
Tukizungumzia swala ambalo amelibua David la uongozi na majukumu na kuwa unajua jukumu langu ni hili na nafaa kutekeleza 1, 2, 3. Kuna baraza la magavana ambalo linafaa kuwa jukwaa la kuwasaidia magavana kupata taarifa na kupata elimu na kupata mwelekeo wa ni vipi ambavyo iwapo wewe ni gavana mpya umechukua hatamu ya uongozi, yapi ambayo unatarajiwa kuyafanya katika kufanikisha ndoto ya ugatuzi. Swala ambalo lipo ni kuna wakati ambapo magavana wanabadilika baada ya kila miaka 5, lakini pia kulingana na katiba baada ya miaka 10 magavana hawezi kuchukua hatamu ya uongozi zaidi ya miaka 10. Baraza la magavana linafanya jukumu lake ipasavyo, kwa sababu tumeona Rais jana amezindua rasmi kituo ambacho wamekibandika jina Council of Governors Devolution Institute, kituo ambacho kinatarajiwa kuwaunganisha magavana na kuwapatia nafasi ya kuzuia matatizo ama kuwa na zile mbinu za kuzuia badala ya mbinu za kutatua matatizo kabla hayajatokea. Masuala ambayo tunatarajia yawe yanafanyika labda katika lile baraza la magavana. Kuna mwelekeo katika masuala ambayo wanajifunza magavana kutokana na uongozi uliopita, kutokana na jukwaa kama baraza la magavana ambalo lipo, ama sijui kama kuna tofauti ya yale malengo ya baraza lenyewe na yale ambayo tunayaona.
Mimi kwangu, wacha nikwambie kitu kimoja. Gavana ni yeye rais wa jimbo husika ama gatuzi husika. Na yeye akiwa rais ni lazima awe na mfano mwema. Kwa mfano nitakwambia hivi, ugatuzi hauwezi ukatekelezwa kwa njia inayofaa kama hatutaondoa kitu tunaita corruption. Unukaji rushwa. Ukiangalia kwa mfano, gavana yeye wakati ambapo anapewa ile nafasi ama anaingia kwa ofisi, kitu ya kwanza anaajiri marafiki zake ama anaajiri wale ambao walimsaidia kupiga kampeni, wale ambao walimpa pesa ili kugharamia gharama za kupiga kampeni zake. Akiingia hivi, wao ndio wanapewa kazi bila kuzingatia huyu mtu anafaa kuwa katika serikali ya gatuzi, hasa upande wa Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Elimu, Wizara ya Spoti, hivyo. Kwa mfano, utaona ya kwamba gavana amepea mfanyikazi ama amepea mtu wizara ya spoti, na yeye background zake yeye si mwanaspoti. Akiingia katika ile wizara, vijana wanatarajia ya kwamba waziri mwenye ameingia katika ofisi ya spoti ni mtu ambaye atapeana huduma kwa vijana inavyofaa. Spoti itainuka, talanta zitatafutwa na mambo mengine ambayo yanahusiana na vijana. Lakini haya mambo yanaenda tofauti, yanaenda kombo kulingana na matarajio ya vijana, kwa sababu mwenye alipewa hiyo kazi kama waziri hakuna kitu anajua. Unaona ya kwamba waziri katika jimbo fulani, yeye anapewa wizara ya afya. Huyo mtu hana background, ama yeye si daktari, yeye si nurse, yeye si nini. Utaona ya kwamba pesa zinapotea, pesa nyingi sana, pale ambapo sisi kama wananchi tunalalamika, sisi kama wananchi tunaona huduma za ugatuzi zimekuwa mzigo kwetu, kwa sababu sisi ndio tunalipa ushuru. Kwa hivyo ni vizuri, kwa mfano, wacha nikupee mfano mzuri mwenye daktari ametumia, gatuzi la Murang'a. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, yeye Bodi ambayo inaongoza gatuzi lake ni watu ambao wamekomaa, ni watu ambao ukiangalia vizuri sana ni watu ambao wamefanya mambo makuu makuu zaidi katika taifa letu. Akiingia pale, yeye haendi kuangalia pesa, yeye haendi kutafuta utajiri, anaenda kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa mfano, utaangalia huyu jamaa ambaye anamiliki benki ya Equity. Huyo mtu akiingia pale, yeye haendi kutafuta pesa, anaenda kusaidia wakaaji wa Murang'a, anaenda kuleta huduma zaidi ama huduma bora zaidi kwa wakaaji wa Murang'a. Lakini gatuzi zingine unaona mtu anapelekwa pale, kitu ya kwanza ni kufikiria vyenye yeye atatajirika, na sio tu kutajirika, ni kutafuta pesa za kufanya siasa za mwaka ujao.
Naam, daktari, maoni yako ni yapi? Ulikuwa umeibua swala la kujifunza kutoka kwa magatuzi yaliyopo yote 47, kujifunza kutoka gatuzi moja hadi lingine. Tunaona mtandao ama jukwaa la baraza la magavana linawaleta magavana pamoja. Mafunzo haya tunayaona yakitoka kutoka kwa magavana ambao wanafanya vyema kwenda kwa kaunti ambazo labda zina changamoto kwenye sekta tofauti kwa sababu moja au nyingine. Kulikuwa na haja ya kuzindua kituo ambacho tumekiona kikizinduliwa cha Council of Governors Devolution Institute ambacho kinafaa kuleta mtandao wa magavana ama kuleta elimu ya uongozi wa ugatuzi katika mtandao huu na kuwezesha wale wanaongoza magatuzi kujifunza jinsi ya kutatua shida, ya kuendesha shughuli ambazo inavyofaa katika maeneo ya gatuzi.
Dadangu, nitasema kwamba hatuhitaji kituo ama taasisi yoyote ambayo itaweza kuwafunza magavana.
Taasisi.
Kuna Council of Governors, kulikuwa na Transition Authority, kuna specialist ambao wameandikwa ambao wamesomea taaluma fulani kuwapatia magavana support ambao wanahitaji. Kuna Kenya School of Government ambapo mafunzo hufanyika kule kwa watu wowote ambao wanahusika na sasa serikali. Mbona tuweze kutengeneza kingine? Pengine ile ndio tatizo kubwa ambalo tuko nalo, kwa sababu hata gavana si lazima awe kwamba ako na tajriba fulani, kwa sababu kama binadamu utakuwa na upungufu wako, lakini kuna wale ambao unaruhusiwa uweze kuwapatia kazi, advisors wa gavana wako na nafasi ya kupatia nafasi hii kwa watu wako na taaluma fulani ili waweze kuwasaidia kutekeleza wajibu huo. Kwangu mimi sitegemei swala hilo kwamba huenda litatusaidia, kwa sababu tumeliona likifanyika kwa sasa zingine, na pengine ni mwenendo wa serikali hii kujaribu kutengeneza vitu ambavyo havihitajiki. Na nitapeana tu mfano, uniruhusu nipane mfano mdogo. Juzi tumeambiwa kwamba kuna taasisi ama benki itatengeneza ya kushughulikia swala la vijana kwa kuhakikisha kwamba inakuwa kama benki ya vijana, na kuna benki nyingi ambazo zinaweza tumika kuhakikisha kwamba swala hilo limetekelezwa. Hapa swala la ugatuzi ni kwamba Council of Governors has failed wa Kenya kwa sababu kamati zimeundwa pale, kwa hiyo Council of Governors hazitekelezi wajibu wao kwa sababu serikali kuu nayo imeshikilia hela ambazo governors wanahitaji kutekeleza majukumu yao. Ikiwa Council of Governors ingepewa nguvu vile inavyohitajika, basi hawahitaji taasisi yote, wanaweza kutekeleza wajibu wao, kwa sababu tumeona tofauti tuliyopata tangu gatuzi ya kwanza kuanzia 2012 pale tukiona kuanza kutekeleza katiba, na tuna tofauti kubwa ambayo tunashabikia, kwa sababu Council of Governors kuna mambo ambayo wamefanya ambayo tunafurahia, lakini mara nyingi ukiwasikiza lalama yao ni kwamba serikali kuu haijaweza kukatua mambo fulani na hela fulani hatujapewa. Swala nikipeana tu la mwisho pale, kwa mfano swala la afya, mbona kuna wale ambao bado tunaambiwa kwamba watapelekwa kwenye kaunti lakini wanalipwa na serikali kuu? Hapo tunaona kuna tatizo, kumaanisha kwamba governors hawapewi pesa ama rasilimali ipasavyo ili wanapofanya zile decisions. Unafanya decisions pamoja na resources uko nazo na una rasilimali za kutekeleza yale ambayo umepitisha, basi gatuzi ingeweza kujiendeleza vizuri. La mwisho, swala ambalo tunataka kuzingatia kama taifa ni kwamba je, ugatuzi unatusaidia? Tunafaidika, tunaona, ama hatujaweza kunufaika kama taifa? Kuna masuala ambayo ni yanaleta tatizo kubwa hapa ni kwa sababu ya rasilimali zetu za kitaifa. Kwa sasa hivi lazima tujiulize, je, rasilimali zetu kama taifa zinatosha kusukuma gurudumu la ugatuzi au la? Kama halitoshi, basi majukumu mengine yarejeshwe kwa serikali kuu ili iwe rahisi kuyatekeleza kuliko kusukuma yale masuala katika mashinani na hayataweza kuendeleza vizuri. Itakuwa vigumu.
Asante. Kwa kumalizia kwa dakika mbili kila mmoja, labda tuzungumzie kitu kingine ambacho kilizinduliwa jana, ni ule mwongozo ambao utawezesha serikali za kaunti ama magatuzi kuwa na mpango maalum wa lishe katika shule hususan za chekechea, ambapo ni zile shule za ECDE. Na tunaangazia kwamba ni kitu ambacho tumekiona kikifanyika kwenye baadhi ya kaunti, kikifanyika na labda mashirika ya kibinafsi na wadau ama wahisani ambao wamejitolea. Tutarajie kwamba kuchukuliwa moja kwa moja na serikali jukumu hili kutakuwa kunaleta afueni yoyote, kwa sababu kama alivyotaja Rais, mpango ama lengo ni kuwafikia 100% ya shule zote za chekechea kupata lishe katika shule za magatuzi kufikia mwaka 2032 na kuwafikia 50% ya shule hizo inapofika mwaka 2027, ikiwa kwa sasa tuko katika 24%. David.
Mimi kwangu, kulingana na vyenye rais alisema ati tuwe tukiipa watoto wetu wa chekechea labda chakula, maziwa ama uji. Mimi kwangu natofautiana na yeye kabisa, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na vile vile kuna gavana wa jimbo fulani. Wacha hiyo iwe ni decision ya gavana mwenyewe aone ya kwamba mimi kulingana na jimbo langu niko na uwezo wa kupeana ama kupea watoto maziwa. Lakini jambo muhimu ni kazi ifanyike inavyofaa. Huwezi ukaenda kupea watoto maziwa ama uji ilhali mtoto anatoka kwenda darasa lake la chekechea kilomita 15. Hiyo itakuwa ni kama hatufanyi mahesabu, tunafanya hesabu ya kutoa. Kwanza madarasa ya chekechea yajengwe, hasa kilomita ikizidi sana ni kilomita 2.5, ili huyo mtoto anapotoka kwao ako na urahisi wa kutoka kwao kwenda kwa darasa. Kwa mfano, na nitume salamu zangu za rambirambi kwa mtoto mmoja aliuliwa kule kwetu Ol Kalou. Ni mtoto mdogo, kwa sababu ya kutoka distance yenye alikuwa anatoka kwenda shule, although huyo hakuuliwa akitoka shule, ni distance refu sana. Kwa hivyo hawa watoto wetu kwanza wajengewe madarasa, iwe madarasa ya kutosha, ili twende hatua ya kupea watoto wetu chakula katika madarasani. La mwisho, mimi ningetaka kusema hivi. Magavana wanapopeana kazi ama magavana wanapoingia katika ile ofisi, wajue ya kwamba wanahudumia wananchi, si wao kujitajirisha. Na tena sisi wananchi ni vyema tusome katiba, tujue ya kwamba zile nafasi ambazo tunapeana kwa watu ili watuongoze zinafaa kuwa aje. Kama wewe unachagua MCA, unachagua MP, unachagua gavana, ni lazima uelewe kazi ya gavana ni kazi gani, kwa sababu utaenda kusuta ama utaenda kufokea gavana hajapea watoto ama hajapea watoto maziwa ama hajajenga barabara fulani, ilhali kazi yake si hiyo, ni kazi ya mjumbe, ili tudumishe na turainishe ugatuzi wetu.
Sawa sawa, asante sana David. Na labda kwa kupata kauli ya daktari kabla ya kwenda pumziko, alafu tutakuwa tunarejea. Ni kauli yako ni gani daktari kuhusiana na uzinduzi wa mpango ama mpango maalum wa mwongozo wa kupeana lishe kwa shule za chekechea nchini na kuhakikisha tunafikia 100% mwaka 2032, kitu ambacho baadhi ya Wakenya wanakihitaji kwa sababu kuna sehemu ambazo kama alivyotaja David shule labda ziko mahala mbali, na pia katika kupata lishe kwa jumla inakuwa ni vigumu kwa watoto kuweza kukaa darasani kwa sababu ya masuala ya lishe. Lakini ni yapi ambayo tunahitaji yafanyike kuhakikisha mpango huu hauingiliwi na ufisadi, tukaona vyakula vile vinafika mashinani na kutumika kufanya siasa kama baadhi ya maeneo na masuala mengine kama hayo?
Mimi nashabikia mpango huo sana, kwa sababu wakati watoto wanapopata lishe bora ama kupata chakula kule shuleni, basi tunawapatia ile msingi ambao wanahitaji. Mimi nilienda shule kwa sababu ya maziwa ya Nyayo, na natumai kwamba watoto hawa wengi hawana lishe bora kwa maboma zao. 75% ya taifa hili Ni janga ama ni nusu ya janga. Hawa watoto hawawezi kupata lishe bora manyumbani mwao. Kule Baringo wanategemea chakula cha shule ili waweze kujikimu. Ingekuwa vyema ndio, na nashabikia kwamba ikiwa swala hili litaweza kufaulu, basi inahitaji kuwahusisha wananchi mashinani, kuunda kamati kule mashinani ambayo itasaidia kuwe na hiyo citizen monitoring groups ambazo zitasaidia kutekeleza na kuona kwamba ufisadi hautajitokeza. Majukumu haya huwa pengine yanaingiliwa na ufisadi yakiachiwa viongozi peke yao bila kuzingatia wananchi wa kawaida katika kuyatekeleza. Ingekuwa vyema mpango huu uhusishe moja kwa moja wananchi wakiwa kule mashinani kwenye vijiji vyao, wakihusishwa wao wenyewe kwa mpango huu utafaulu. Kwa sababu tumeona mpango kama ule ulikuwa unafanyika kule wa nyumba kumi ulifaulu kwa sababu kwa sehemu ambazo zimeweza kufaulu ni kwa sababu ya kuwaweza kuwahusisha wananchi wa kawaida wale mashinani. Hata mpango huu unaweza fanywa na wafanyabiashara, wananchi ambao wanajitolea, wale well wishers, makampuni tofauti. Weka mipango dhabiti ili unasimamiwa na kaunti, lakini uhusishe wadau wengine. Basi mpango huu unaweza kufaulu sana na utaleta tofauti ambayo tunatarajia. Kama vile tuliona ile, sijui kama bado inaendelea dishi na kaunti, sijui kama bado tunangoja ile chapati tunaletewa, hatujajua.
Naam, asante daktari. Kwa sasa tunafaa kuingia madukani mtazamaji, lakini nitakuwa narejea hivi punde kwa mengi zaidi na kusihi usalie ulipo. Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo studioni kuhusiana na pandashuka za ugatuzi na tukiangazia pia vile vile safari nzima ya ugatuzi ndani ya miaka 12. Studioni namhusisha David Ragui ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Nyandarua na pia namhusisha Daktari Luchetu Likaka ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa. Karibuni kwenye awamu ya 4 na ya mwisho. Tukiangazia swala la ugatuzi, tumezungumzia changamoto ambazo zinakumba ugatuzi na ni yapi ambayo tumekosa kuyatekeleza katika kipindi cha miaka hii 12. Lakini kuna yale ambayo tumeyatekeleza na yameleta manufaa na furaha kwa Wakenya kwa jumla katika serikali za ugatuzi. Yapi ambayo tunayafurahia na kuyasherehekea tunaposherehekea miaka 12 ya ugatuzi, David?
Okay, kulingana na mimi kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza furahia na tusherehekee yenye yametokana na kuzaliwa kwa ugatuzi. Kwanza wacha nimpongeze gavana wangu wa jimbo la Nyandarua, Mwalimu Daktari Kiarie Badilisha. Katika Mlima Kenya, sisi Nyandarua ndio tu hatukuwa na chuo kikuu ama university, lakini saa hii najivunia kwamba tuko na University of Nyandarua, University UON. UON zitakuwa mbili peke yake, University of Nairobi and University of Nyandarua. Kongole sana Badilisha. Mimi ningetaka kusema hivi. Ukiangalia nafasi ya ugatuzi kama vile Wizara ya Afya, kuna hospitali ambazo zilikuwa katika daraja la chini sana, zimeinuliwa, zingine zimefika mpaka level 5 ama level 4, zingine mpaka zimeenda mpaka level 6. Kwa mfano hospitali yetu ya JM kule Ol Kalou angalau limeinuka, na kuna mashine ambazo zitakuwa zikipea huduma wananchi wa Nyandarua instead ya kutoka Nyandarua kukuja Nairobi ama kwenda Nakuru ama kwenda Eldoret, utakuwa unaenda hapo Ol Kalou unahudumiwa kama vile kuoshwa figo ama kufanyiwa huduma zote za mwili ambazo zinahitaji mashine kubwa ambazo utakuja kuzipata katika hospitali kubwa. Namba 2, ugatuzi pia umerahisisha vitu kama mitaa yetu. Ukiangalia mitaa yetu kwa mfano, tauni yenye mimi nakaa ama mji wenye mimi nakaa mji wa Ol Kalou, utakuta ya kwamba umewekwa yale mataa ya usiku. Kwa hivyo wanabiashara watapiga biashara zao kulingana kadri ya uwezo wao. Ikiwa anataka kwenda usiku mzima, ikiwa anataka kufikisha katikati ya usiku, Atafanya biashara yake vizuri sana. Vile vile ugatuzi umeleta ajira kwa vijana wengi sana. Ukiangalia vijana ambao wameajiriwa katika majimbo zetu, katika department ya afya, wengine upande wa sport, wengine upande wa revenue, wengine upande wa at least tunaweza sema ugatuzi umekuja kusaidia watu kutoka pale mashinani, wanainuka na wanapata kipato. Ya mwisho, vile vile ugatuzi umekuja kurahisisha mambo. Hapo awali ulikuwa unaona ukitaka huduma za serikali, kwa mfano unataka kulipia inaitwaje land rate kwa Kiswahili nitaitaje?
Matozo hayo ya ardhi.
Labda utasafiri makilomita mingi sana, labda mtu kama mimi ametoka Nyandarua, nafaa niende either niende Laikipia ama Nakuru ama Nyeri. Lakini sasa hiyo huduma imeletwa kwenye mimi niko. Kwa hivyo mimi at least nitasema ugatuzi 35% umetekelezwa kulingana inavyofaa, lakini kuna ile 70% inafaa itekelezwe vilivyo, tukipigana na corruption na hayo mambo ambayo ni mabovu ambayo yanafanya hayo ambayo yanafanya tusifanikishe 70% ili ifike 100 kwa 100.
Naam, daktari, unafurahia nini miaka 12 ya ugatuzi?
Kwangu mimi nashabikia mengi sana kwa sababu nimepata nafasi ya kufanya utafiti ya tofauti tofauti katika taifa hili, na nianze kushabikia upande wa afya. Upande wa afya kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika kule Kisii, Trans Nzoia tumeona, Makueni wameweza kufaulu sana, Murang'a, upande wa Kwale tumeona tofauti kubwa kwa sababu ya kuimarisha kwa afya ambayo iko kwenye mashinani. Swala lingine ni upande wa ECD. Nimeona kwamba kule Bungoma wameweza kushabikia swala hilo, wameitekeleza vizuri. Kule Kisumu wamejaribu, Marsabit wanajaribu, ambao ni kaunti kadhaa ambao wanaweza kutekeleza masuala haya, hasa elimu ya chekechea ambayo ni muhimu sana kwa sababu ya taifa letu. Lingine ni swala la barabara. Kuna barabara za kaunti nyingi ambazo ni barabara ndogo ndogo zimefanywa hapa na pale. Unaposafiri kwenye taifa hili unaweza kushuhudia hali. Ukiangalia kwa mfano Nyandarua nimeona kumefanywa vizuri, Nakuru kumetekelezwa, Narok kumefanywa kwa sababu ya mambo ya kupromote tourism, na tuseme ni hata kule Homa Bay penye wako kwa sasa kwa sababu ya swala la barabara ambayo limeweza kufanywa vizuri. Lingine ni upande wa maji, hasa upande wa Garissa wamejaribu, Marsabit tena washughulika, hata Turkana wamesha kushughulikia swala la maji ambalo tunashabikia faida tu ya ukatuzi. Lingine nimeona kule Nandi na Marakwet wanazingatia sana ile citizen involvement, wanafanya mikutano ya kuhusisha wananchi mashinani, wanajadili soko, wanajadili kuhusu barabara, ambapo unaona kwamba ukatuzi umeleta huduma karibu sana na mwananchi wa kawaida. Na sehemu nyingi kama kule kilimo, nimeona kule Kericho upande wa kilimo tena wameweza kuimarisha, kwa sababu kuna wale walikuwa wanapeana mbegu kama kule Trans Nzoia, ambao ni mengi ambayo tunaweza kufurahia katika sekta mbalimbali. Ingawaje niko na tatizo moja tu wakati nashabikia haya, kuna lingine niseme nimefurahia lakini sijafurahia sana, ni kujenga county headquarter. Nimeona county nyingi sana zimekuwa zikizingatia kujenga county headquarter. Mimi wasiwasi yangu ni kwamba je, ikiwa ile municipal ilikuwepo ama ile county government ilikuwepo mbeleni, wale walikuwa wanaweza kupeana huduma, mbona wamezingatia sana kujenga county headquarter kama kule Homa Bay? Nimeona ni kubwa na naona kwamba tuko na tatizo na mahali pa kulala kwingine. Machakos wamejenga county headquarter kubwa, Trans Nzoia wamejenga county headquarter. Sijajua, angaje nashabikia ndio, lakini haya mnaona vyumba vikubwa sana vimejengwa kama county headquarter, ambao mimi nimetilia shaka sana katika priority ya swala kama hili. Lakini haya mengine Ni mambo ya kushabikia na ni mazuri.
Labda kwa hilo, na kaunti nyingi ambazo hazijajenga bado zina kodi afisi. Kwa hivyo labda kwa zile ambazo zimejenga ni kupunguza gharama. Kwa mfano kama kaunti ya Kilifi, afisi nyingi zinalipiwa kodi, na kuna wakati kwa sababu ya changamoto za kifedha unapata tena afisi zimefungwa, wananchi wanakosa kupata huduma. Kwa hivyo labda pia mimi naweza kushabikia ujenzi wa afisi hizo za kaunti kama mmojawapo wa Wakenya ambao wanaadhimisha miaka 12 ya ugatuzi. Kwa kutamatisha kwa dakika moja kila mmoja, swala la ukusanyaji wa mapato ya kaunti tumeona likiwa linakuwa na changamoto sihaba katika masuala ya kuhakikisha ufisadi hauingii, na yale mapato ama zile leseni ambazo zinafaa kutolewa na yale mapato kufikia kaunti ziwe zinatolewa kikamilifu bila rushwa katikati, na labda mtu kupewa karatasi bila kulipa yale matozo ambayo yanafaa na kumfikia mwananchi wa kawaida baada ya kukusanywa na yale manufaa yake kufika kwenye mashinani katika serikali za ugatuzi. David, kwa dakika moja alafu tumpe daktari amalizie.
Mimi hasa nikipeana mfano kwa kaunti yenye mimi nimetoka, mimi singefurahia wakati ambapo unajua kila kitu saa hii tunatumia mtandao, we are digitalizing everything. Na wewe kama kiongozi wa kaunti usipotembea na majira kulingana na yanavyofaa utaachwa nyuma. Mimi siwezi nikashabikia wakati ambapo wewe unakuja unanipea risiti ati nikulipe, kwa sababu kwa mfano nimeegesha gari yangu mahali fulani, unakuja unaniambia mimi ni mfanyikazi wa kaunti na nataka ulipie parking ya gari yako. Siku hizi mambo yamewekwa kwa digital na tumepiga hatua kadhaa wa kadha. Kaunti kama ya Nyandarua ni lazima wakuje na utaratibu fulani wa kulipia kodi. Unalipa electronically. Mimi nikienda kwa simu yangu nitaona naambiwa nifanye hivi, nimelipia gari, gari yangu ni hivi na hivi, nimelipia pesa fulani. Vile vile ukienda kulipia huduma za afya, huduma za ukulima, huduma zote ambazo zinapeanwa na county government zinafaa ziwe digitalized. Tusiwe tunatoa sisi kama wananchi tunatoa pesa zetu, lakini zinaenda kwa mifuko ya watu. Kwa mfano Murang'a imetuonyesha vizuri ya kwamba kila kitu inawezekana tukitumia mtandao. Na ni vyema tutumie hiyo njia angalau tupunguze hiyo inaitwaje?
Ufisadi. Ufisadi.
Ufisadi. Tupunguze ufisadi ili makaunti zetu ama gatuzi zetu zikue na zikue kwa njia inayofaa.
Daktari, tukitamatisha, maoni yako kuhusiana na kuboresha ukusanyaji mapato ya kaunti.
Kwangu mimi ningeshabikia swala la kuhakikisha kwamba yote yaweze kuweka kwenye system ama ile kompyuta ambayo itatusaidia kusanya ushuru huo, kwa sababu tatizo kubwa ambalo tuko nalo hata katika ukusanyaji wa kodi katika serikali kuu ni vipi tunaweza sanya kodi iingie kwenye kikapu bila kuhakikisha kwamba kuna ufisadi hapo. Hiyo ndio tatizo kubwa. Ikiwa inaweza kutekelezwa, na pengine tuchukue mfano wa ni kaunti nyingi ambazo zimeweza kufanya njia hiyo ya kutumia dijitali, na mimi bado ninafikiria swala la kodi na usanyaji wa mapato ya kaunti yarejeshwe kwenye serikali kuu ili kulainisha kipato, kwa sababu tangu swala hilo liweze kukatuliwa tumekuwa na tatizo kwamba nyingi zilikuwa zinafanya vizuri, lakini baada ya kukatuliwa kuna zile zimerudi chini, na hapo kunakuwa na wasiwasi mkubwa. Ikiwa kutakuwa na ile system ambayo itumika kitaifa, ili tuweze kupata kujua real time ushuru umesanywa katika kaunti hii ama kaunti ya Marsabit ama kaunti ya Mombasa, tunajua ni ngapi na tutaweza kutumia vipi ili mpangilio, kwa sababu kwa ripoti ya auditor amesema kwamba kaunti nyingi hazionyeshi kipato chao vile inavyohitajika, ingawa wanakusanya ushuru.
Naam, asante daktari, na niwashukuru sana kwa kutenga muda na kuungana nasi na kuweza kuzungumzia masuala ya ugatuzi, masuala ambayo ni muhimu katika taifa la Kenya ikiwa tunaendelea kukua kama nchi katika swala la ugatuzi. Tumeadhimisha miaka 12. Nimshukuru sana David Ragui ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Nyandarua. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Na pia nimshukuru Daktari Luchetu Likaka ambaye yeye ni mtaalamu wa uongozi na masuala ya siasa. Asante sana daktari kwa kuungana tena kwenye wakati mwingine na kujumuika nasi kwenye mazungumzo muhimu.
Asante.
Na mtazamaji, nami kufikia hapo sina budi bali kufungasha virago vyangu na kuondoka studioni, nimpishe dadangu Grace Ng'ang'a na mwenzake Meresha Owiti watakuwa wanachukua usukani wa matangazo haya kwa lugha ya Kimombo, wakiendelea kufuatilia tu yale matukio ya Homa Bay katika lile kongamano la ugatuzi ambalo linaendelea katika kaunti hiyo na linatarajiwa kutamatika hapo kesho. Baadaye tunatarajia kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga basi atakuwa anatoa hotuba yake katika kongamano hilo akiwa anaangazia masala ya haki za kibinadamu. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa, hadi wakati mwingine insha Allah, kwa heri.
Wakati watu wanazungumza CDF na nini, tunataka CDF itumike vizuri, watu wasipore pesa za CDF, ili wale ambao wanalipa ushuru kama nyinyi, mkishalipa ushuru, hizo pesa ndio zinatengeneza CDF. Tunataka ushuru wetu utumike kwa njia ambayo inafaa.
Looking for world-class quality and affordability?